Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya benki yetu ya CRDB, nimtambue mdau mwenzangu mkurugenzi mkuu wa National Housing Dr. Maulid Banyani, nitambue uwepo wa Dr. Charles Kimei ambaye ni mbunge na mkurugenzi mkuu mstaafu wa benki yetu ya CRDB. Nitambue uwepo wa mama zangu Mama Anna Mkapa na Mama Makinda pia tukio hili muhimu la ufunguaji wa jengo letu jipya la makao makuu. Niseme tu asanteni sana kwa kuja kwenu. Mheshimiwa Rais, leo hii kwetu kama CRDB ni siku ya kipekee katika historia yetu tangu tuwepo. Ni siku ambayo si tu inaangazia safari ya ukuaji wetu na mafanikio tuliyopata, pia inaangazia mafanikio ya sekta ya fedha na ukuaji wa uchumi wa taifa letu kwa Tanzania na Tanzania moja moja kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, jengo ambalo tumelifungua leo hii la makao makuu mapya ni alama tosha yenye vielezo vitatu. Moja, inaonyesha uimara wa benki yetu, inaonyesha ambako tumesikia kabisa kwamba tuko Burundi na tunayo sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, ni jengo lenye mifumo rafiki pia kwa mazingira ikiwemo utunzaji wa nishati na inayozingatia usalama kwa utumiaji na udhibitisho iliyothibitishwa kwa viwango vya kimataifa, lakini vile vile pamoja na mamlaka za hapa ndani OSHA. Mteja amesafiri, ametoka Dodoma, amekuja Dar es Salaam, amekutana na wawekezaji, tuko tayari kumpa chumba cha mkutano bure ili afanye vikao vyake na kuweza kuendelea. Mheshimiwa Rais, jengo letu pia ni nafasi, ni jengo ambalo limezingatia makumbusho katika sekta ya fedha. Kuna orofa moja ambayo tumeweka maalum, orofa ya kwanza, ambako kuna sehemu ya makumbusho. Tumekasimu kazi hii kwa makumbusho ya taifa ili kuandaa historia mahususi ya benki yetu. CRDB ina historia ndefu sana, lazima itunzwe leo. Makumbusho. Tutahakikisha vile vile kuna kuwepo na makumbusho ya sekta ya fedha tangu ianze na inavyoendelea, ya kidijitali na kumbukumbu za kopi halisia ili itumike. Tuna imani yetu vyuo vikuu vinavyotoa huduma ya elimu ya fedha na uchumi, wanafunzi wake wataweza kutembelea makumbusho yetu na kujifunza, lakini vile vile kitakuwa ni sehemu ya kivutio kupata kumbukumbu ya historia yetu ya sekta ya fedha kwa miaka mingi ijayo katika kutoa huduma bora kwa Watanzania pamoja na kushirikiana na wadau wetu ikiwemo serikali katika kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, hali ya soko na miongozo na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali yetu ili kuchochea ukuaji wa uchumi, benki yetu imekuwa ikifanya maboresho katika eneo hili la utoaji wa mikopo ili kuhakikisha mikopo hii inapatikana kirahisi sana. Na nishukuru Benki Kuu kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya pamoja na changamoto ambazo tumepitia, niseme sekta ya fedha imekuwa imara. Mheshimiwa Rais, niseme tu benki ya CRDB kwa maboresho haya ndio benki ya kwanza nchini kutangaza riba ya 9% katika sekta ya kilimo. Na wamachinga kwa kuwapa elimu ya uwekezaji, elimu ya ujasiriamali, elimu ya fedha na fursa sisi kama benki kwa wabunifu zaidi tutokana na ile historia ya benki ya jumla. Mheshimiwa Rais, utakumbuka hivi karibuni milioni 104, hizi ni bilioni kama 240. Tumechangia vile vile kutoa mchango wetu kwenye bwawa la maji la umeme kule bwawa la umeme la Nyerere Dam. Ni sisi vile vile tuliwezesha kutoa dhamana ili waweze kufanya kazi zao kulingana na masharti ya kimkataba. Tulitoa zaidi ya milioni 200 dola ambayo ni zaidi ya bilioni 500. Mheshimiwa Rais, singeweza kufanya hivi kama sio kazi nzuri ya Benki Kuu na kuweza kutuwezesha kufanya kazi hii. Nawashukuru sana Benki Kuu. Mheshimiwa Rais, vile vile tumeshiriki kwenye ujenzi wa Nyerere uwanja wa ndege Terminal 3 ambako benki yetu tulitoa milioni 40.
Hii ni kuonyesha jinsi gani tunajituma vile vile. Lakini tumekuwa wadau wakubwa sana kwenye miradi ya REA. Tumeshatoa zaidi ya dola milioni 60 kwa ajili ya wakandarasi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya yanatokana na sera nzuri zinazosimamiwa na Benki Kuu katika kuhakikisha sekta ya fedha inakuwa, lakini ni kutokana na management ya benki na wafanyakazi wa benki wanaofanya kazi kwa kujituma, wakiongozwa kwa weledi mkubwa na bodi yetu ya wakurugenzi iliyosheheni wataalamu mbalimbali kama ilivyotambulishwa, ambao wanatupa miongozo mizuri ya utendaji wetu. Mheshimiwa Rais, Benki ya CRDB inafanya uwezeshaji wa kimkakati kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunafahamu miradi mikubwa nchini na miradi mingine inahitaji fedha nyingi za uwezeshaji. Miradi hii benki moja nchini haiwezi kufanya uwezeshaji huo. Mheshimiwa Rais, niseme tu benki ya CRDB tuna wadau wengi nchi nzima duniani ambako tunawezesha kumobilize fund, kuwezesha miradi mikubwa kuweza kupata fedha rahisi kwa mfumo wa syndications. Tumefanya hivyo kwa miradi ya SGR, lakini tunategemea kufanya vile vile kwa miradi ambayo imesainiwa hivi karibuni. Ni swala ambalo linaongelewa duniani kote, lakini pamoja na hayo sio tatizo moja la nchi moja alifanana nchi nyingine. Mheshimiwa Rais, nichukue pekee kabisa kabisa niseme benki ya CRDB ndio benki pekee kwa Tanzania na East Africa, maybe na Africa ukiangalia, ambayo imepata usaili kupitia shirika la dunia la GCF, Green Climate Fund, ambako CRDB imesailiwa katika daraja la kati, ambako tuna uwezo wa kuleta fedha za mradi mmoja wenye thamani ya milioni 250. Idadi ya miradi haipo, ni kadri unavyojituma. Mheshimiwa Rais, niseme na niwe na faraja niseme tulisailiwa mwaka 2019, lakini katika mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, ya kilimo kumetengwa dola milioni 10 kwa ajili ya kukata bima ya mazao, na hii itakuwa ya kwanza Tanzania. Na la tatu, ukitaka kuwahudumia akina mama wengi vijijini hawana dhamana, hapa kuna dola milioni 10 zimetengwa kama sehemu ya kupunguza makali ya dhamana ambayo itakuwa ndani ya programu hii. Tunafanya maongezi kwa karibu na Wizara ya Kilimo, na hii tutaifanya kwa ushirikiano mkubwa sana na Wizara ya Kilimo ili tuwafikie Watanzania wengi. Kwa mradi mzima utawafikia moja kwa moja Watanzania milioni 1.2 ambao watafaidika na mradi huu, lakini wale ambao watafaidika kutokana na wale kufaidika ni Watanzania milioni 4.9. Jumla tunatarajia kuhudumia Watanzania milioni 6.2. Mheshimiwa Rais, sekta ya kilimo ni muhimu kama nilivyosema, lakini fedha zinahitaji kutafuta kwa njia mbadala. Niseme tuna mazungumzo ya dhati tunafanya na Wizara ya Kilimo ya kuja na Agriculture Bond. Agriculture Bond itatenga fedha ambazo zitakuwa ni rahisi, zenye masharti nafuu kwa kukopesha wakulima. Lakini vile vile tutakuwa na Green Bond ambayo tunaifanyia kazi ili ndani ya kilimo vile vile tambue mambo ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais, kuimarika kwa matokeo ya fedha na gawio. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB imekuwa ikifanya vizuri sana. Serikali ni mdau na mmiliki pamoja na wanahisa wengine. Benki yetu imefanya vizuri sana kwa miaka mitatu hii. Mwaka 2019 tulipata bilioni 64. Lakini tulipokuja 20 tukapata bilioni 165. Mwaka uliopita 2021 tumepata bilioni 268. Hiyo ni ongezeko la asilimia 62 ya faida. Na kazi inaendelea. Nini maana yake, Mheshimiwa Rais? Kutokana na mafanikio hayo, mwaka jana wakati wanahisa wanapitisha gawio la shilingi bilioni 58, ikiwa ni matokeo ya mwaka 2020, serikali ilipata gawio la shilingi bilioni 22, ikiwa ni ongezeko la asilimia 47 kulingana na gawio la shilingi bilioni 17 iliyopata mwaka 2019. Mheshimiwa Rais, kwa matokeo ya mwaka jana 2021 tuliyotangaza mwaka huu mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza, Ni dhahiri kuwa wanahisa wataendelea kufaidika na uwekezaji katika benki yao. Mheshimiwa Rais, benki yetu ya CRDB ni mdau mkubwa katika ulipaji wa kodi. Tumekuwa tukilipa kodi ya serikali na kwa miaka hii miwili tumelipa kodi bilioni 430, na sisi ni miongoni mwa walipa kodi wakubwa nchini. Mheshimiwa Rais, nimesema tumejitawanya nchi nzima, tumeweka miundombinu ya kutosha, matawi zaidi ya 265, wakala na mifumo mbalimbali. Tumesaidia kukusanya kodi kwa mwaka jana zaidi ya trilioni 1.9 zimekusanywa na benki ya CRDB. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB inatambua umuhimu wa kurejesha kwenye jamii, na kawaida ya sera yetu tunatenga 1% kwenye pato letu. Kwa mwaka mmoja na miaka hii miwili ambayo imepita, tumetoa zaidi ya bilioni 3.2 kwa kurejesha, tukiangalia upande wa elimu, afya, majanga na maeneo mengine. Malengo yetu ni kuimarisha na kupanua wigo zaidi wa utekelezaji wa sera hii ya kusaidia jamii, na ndiyo maana na shabaha yetu ipo katika kuhakikisha CRDB tunaanzisha foundation ambayo itakuwa ni chachu ya kutoa elimu, wakiongozwa na mwenyekiti wetu mstaafu, nimemwona hapa kakaangu Martin Mari na mzee Philip Magani ambao bado hapo ndio kwa mwenyekiti wa bodi yetu. Lakini vile vile itambue kazi nzuri iliyofanywa na mkurugenzi mtendaji mstaafu ambaye hivi sasa ni Mheshimiwa mbunge wa Vunjo, Dr. Charles Kimei. Mheshimiwa Rais, Dr. Charles Kimei alikuwa mkurugenzi mtendaji wa benki yetu kwa kipindi cha miaka 20. Anaweza akawa ndio atakayebaki hivyo, kwa wengine wasifike 20. Hongera sana Dr. Charles. Na bahati nzuri ujenzi wa jengo letu hili ambao ulimeona leo, yeye ndo alianza kutafuta site, akaanza kuleta tofali, akaanza msingi, akifika kwenye madirisha akawa amestaafu. Nilipoingia mimi nikasema kazi iendelee. Nikaamua kulisimamia jengo hili na kuona leo limekamilika. Ni imani yangu siku ya leo ni siku ya furaha kwake kama ilivyo kwetu sisi, maana ndoto yake ameiona imetimia. Mheshimiwa Rais, nikiwa namalizia hotuba yangu, matarajio yetu kama CRDB kwa leo na siku za usoni ni azima na matarajio ya benki yetu kwa siku za usoni kuona nchi yetu ikiingia katika ramani za nchi zenye ujumuishi mkubwa wa kifedha duniani. Benki yetu inaamini ujumuishi wa kifedha, financial inclusion, ndiyo njia madhubuti katika kujenga uchumi jumuishi na kupunguza umaskini nchini. Hivyo ni dhamira yetu ni kuendelea kuwekeza katika njia mbadala za utoaji wa huduma, hususan kupitia mifumo ya kidijitali ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi vijijini na mjini. Jitihada hizi zinaenda sambamba na maboresho ya huduma na bidhaa pamoja na ubunifu wa huduma mpya tunazoendelea kuzitoa kwa mahitaji tegemezi ya wateja wetu. Pia ni dhamira yetu ni kuendelea kushirikiana na washirika wetu kuhakikisha miradi mikubwa ya serikali, jitihada kubwa zilizonazo Mheshimiwa Rais, zinatimia, na pale panapohitajika CRDB inakuwa mstari wa mbele kutoa mchango madhubuti. Katika dhamira hii tumeainisha maeneo ya kipaumbele ikiwemo miradi ya serikali ya kimkakati, sekta zote za uchumi, uwezeshaji wa makundi ya wajasiriamali, wamachinga, vijana, akina mama, huku sekta ya kilimo tukiipa msukumo mkubwa, kwa maana ndio sekta kuu ya ukuzaji wa uchumi wetu. Malengo yetu pia ni kuendelea kutanua huduma zetu nje ya nchi, nje ya mipaka yetu. Tunaposema tuko Burundi tunaenda Kongo, kuna nchi kama 5 tumezi earmark na tuna programu mahususi ya kuzifikia. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kushukuru tena na kushukuru sana sana sana. Asante sana mama. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba nikuahidi kuwa benki ya CRDB itaendelea kushirikiana kwa karibu na serikali katika kutekeleza mikakati ya maendeleo nchini pamoja na kutengeneza fursa Zitakazowawezesha Watanzania wengi kufaidika na jitihada zako ili kuleta fursa mbalimbali mjini na vijijini ili wengi waweze kuona mwanga wa maendeleo nchini. Mheshimiwa Rais, kauli yetu inasema ulipo tupo, lakini sisi tunasema tupo tayari, tupo na tupo tayari. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru wageni wote waliojumuika nasi siku ya leo kwa umoja wenu. Tunawashukuru sana, tuko tayari kuwahudumia. Tushaurini.